Wanajeshi wa mapinduzi ya Iran wanapiga duru katika njia nyembamba za baharini karibu na mlango wa bahari wa Hormuz, njia kuu kwa meli za mafuta na nyingine za kimataifa. Picha hizi za mazoezi ya Iran zilipigwa awali mwaka huu kuonyesha mashua za kasi kama zile zilizotishia meli ya mafuta ya Uingereza jana usiku na lile linaloonekana kama jaribio la kuiteka. Meli ya mafuta ya Uingereza British Heritage ilikuwa ikiingia mlango wa Hormuz kutoka Ghuba pale ilipokabiliwa na mashua tatu za kasi za Iran. Tukio hilo lilianza karibu na kisiwa cha mzozo cha Abu Musa kinachodaiwa na Iran. Wakuu wa Uingereza wanasema mashua za Iran zilijaribu kuilazimisha meli ya mafuta kubadilisha njia, lakini manuari ya Uingereza ilikimbilia kuisaidia na kujiweka kando ya meli ya mafuta na kisha kuisindikiza hadi pahala salama. Manuari HMS Montrose tayari ilikuwa huko kupoza mambo. Ndege ya uchunguzi ya jeshi la Marekani iko hewani ikiangalia na kupiga picha. Marekani inasema Montrose ilikuwa imelenga silaha zake dhidi ya mashua za Iran. Wizara ya Ulinzi inasema ilitumia vipaza sauti kutoa onyo, bunduki hazijatumika.
Obviously very concerning
Bila shaka ni matukio ya kutia wasiwasi, lakini pia nilionea fahari jeshi la wanamaji na kazi lililofanya kuhakikisha meli ya Uingereza ni salama. Tunaendelea kuangalia hali kwa makini.
situation very, very carefully.
Wasiwasi umekuwa ukizidi Ghuba, huku Iran ikituhumiwa kulenga meli. Marekani inasema Iran ndiyo iliyotega mabomu juu ya meli mbili mwezi uliopita. Na tena juma lililopita jeshi la wanamaji la Uingereza liliteka meli kando ya Gibraltar iliyosheheni mafuta na kumpelekea rais wa Iran kutoa onyo.
من به
Nyewe Waingereza ndio mlioanza kuleta wasiwasi, mtayaona matokeo baadaye. Sasa mnahangaika. Hata meli yenu ikitaka kuingia eneo hili inabidi mlete manuari huku kuisindikiza, kwa sababu mnaogopa.
شما می‌خواد تو منطقه حرکت کنه.
There's a special place in Iranian.
Na katika akili za Muirani, Mumarekani anaonekana kama shetani. Wanatuona hivyo na wanahisi watatahayari ikiwa watatuacha sisi au Marekani ashinde. Nafikiri wazo hilo bado lipo.
Marekani ambayo imechukua msimamo mkali dhidi ya Iran na mradi wake wa nuklia imezidisha jeshi lake huko. Imetuma manuari kadhaa na moja inayobeba ndege. Swala sasa ni je, na Uingereza nayo itabidi kufanya vivyo? Na je, hapo si itakuwa imechochea zaidi msukosuko huo?
Mkuu wa majeshi ya Ufaransa Francois Lecointre amesema leo baada ya Uingereza kuishutumu Iran kuzisumbua meli za mafuta za nchi hiyo kwa hali ya wasiwasi katika eneo la Ghuba haielekei kufikia kiwango cha kutoweza kudhibitiwa. Lecointre amesema hata hivyo kuna hali ya kupimana nguvu kati ya Marekani na Iran ambayo inaweza wakati wowote kufikia hatua ya kutoweza kudhibitika. Serikali ya Uingereza imesema leo kuwa meli tatu za Iran zilijaribu kuzuia njia ya meli ya mafuta ya Uingereza katika eneo la maji la Ghuba na kulazimisha meli ya kijeshi ya Uingereza HMS Montrose kuingilia kati. Jeshi la Iran lilikana kuwa limeizuia meli ya mafuta ya Uingereza katika mlango bahari wa Hormuz. Jeshi la kimapinduzi la Iran limesema katika taarifa kuwa hakukuwa na makabiliano katika muda wa masaa 24 na meli yoyote ya kigeni ikiwa ni pamoja na meli za Uingereza.